Sasa leo mazee kumekuwa na mambo na cheki Gachagua amekuwa anasema ati ile attack yenye alipigwa leo akiwa kwa church ati ni an attempt ya kuleta violence huku hivi kwa the country so that elections inaweza postponiwa mbele. Una get hiyo maneno? Sasa leo Gachagua akiwa pande za Kasarani alitumiwa magoons yeye akisema okay, kulikuwa na magoons wenye walikuja hapo hivyo kwa church yake. Na yeye akibonga pamoja pia na Malala Cleo alikuwa anasema okay, wote wawili walikuwa anasema that hawa magoons wametumwa na amri jeshi through nani? Through Sakaja. Unapata hiyo story? Kwanza kitu imekuwa inashtua Gachagua ni ati anasema that hapa hivi Kenya kuna freedom of worship, association, movement na pia speech. Lakini akiangalia vizuri vile kunaenda ni kama kuna an effort ya kucurtail movement of association, okay, freedom of association na pia bado ya movement. Sasa yeye leo amekuwa very reserved, akasema that kesho akiwa pale KTN ndio atakuwa na bonga apatiane ile mambo yake yote vile like kuko. Lakini kama kuna kitu imemshtua ni watu wanaweza atakiwa aje kwa kanisa. Yeye amekuwa anasema that yako sawa kuatakiwa any other place, lakini kwa kanisa amesema that kama hivyo ndio vile amri jeshi anataka kukacheza ni sawa, haina mambo. Lakini kuna part mazee amenishtua, amesema ati akiwa amekaa hivyo chini akishangaa shangaa mbona inaweza kuwa aliatakiwa kwa kanisa, akakaa hivi akakumbuka stori za wa junior fulani wenye walichomekanga pande za Kiambaa hapo hivyo kitambo. So yeye akakuwa zile za yeye kama hiyo shughuli inaweza happen basi yeye kuatakiwa kwa kanisa au ni kama ni big deal ama ni nini. Na bado Gachagua ameshtuka kuhusu makarau because anasema that makarau waliambiwa wasikuje kumsupport yeye or rather wasikuje kumprovidea security through deputy IG. Huyo sasa ni mdogo wa Kanja, lakini sasa Gachagua amekuwa ana applaud makarau kadhaa wenye walikaa kumsupport. Kuna wenye walikuwa wamekaa kumcheki hapo hivyo na masivilian, anasema that ingawaje kuna wale wengi wenye kidogo wametekwa, kuna wale pia wenye wanajijua ile vizuri. Na bado Gachagua amekuwa anasema that hata aeliminatiwe, hata kwende aje, kuna enough soldiers wenye wataendelea kupigana na hiyo vita pamoja na amri jeshi. Lakini nikuulize, wewe ukisikia Gachagua akisema hivyo, bana si hapo ni kunoma mazee ama ni politics tu zile zao? Na bado Gachagua amekuwa anasema that yeye haizi akaogopa, na yeye anaambia tu watu wake wa mlima bana that nyinyi niliwaambia tu ukisikia umekasirika sana sana nyamaza. Sasa ukisikia umekasirika na umeshindwa kunyamaza, wewe anza kuimba mawimbo na mambo ikuwe best in the world. Hebu nikuulize sasa mzee, sasa ile tukimalizia, wewe ukiangalia vizuri elections ni possible zikuwe postponed kulingana vile Gachagua anasema?